Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini kimekipongeza Chuo cha Mafunzo Zanzibar kwa kutekeleza miradi ya ujenzi kwa ufanisi na katika wakati uliopangwa. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu Talib Ali Talib, wakati alipoongoza kamati ya siasa ya mkoa na kutembelea miradi inayojengwa na Chuo cha Mafunzo makao makuu Kilimani. Aidha, Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini kimekitaka Chuo cha Mafunzo kiendeleze jitihada ili kufikia azma ya serikali na kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuwafikishia maendeleo wananchi. Pia Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini kimeelezea kufurahishwa kwake na ukarabati mkubwa wa majengo ya makazi ya wapiganaji wa Chuo cha Mafunzo makao makuu na kusema ukarabati huo ni wa kupigiwa mfano kwani unaleta haiba mpya ndani ya taasisi.
Tumejionea mambo mbalimbali ambayo wamefanya jeshi letu la magereza. Tumeona jinsi ya kwamba na wao wenyewe kwamba wamejenga ujenzi mkubwa sana wa ghorofa isiyopungua ghorofa 4 na upande mwingine ghorofa 5 kwa sababu ya jengo la kiofisi. Na uzuri wake kwamba wamejenga jengo jipya na vile vile wamethamini sana majengo ya zamani, kwa sababu wameweza sasa kwa karabati sasa na kutoka sura mpya kabisa nayo. Wanaonyesha wazi kwamba hili ni jambo ambalo zuri sana kuyatunza yale ya zamani na kujenga mengine mapya. Na hili lote limetokana na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwapa nguvu kubwa sana, kwa sababu jinsi wenyewe walivyoeleza kwamba fedha zote zimetoka katika mfuko wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa awamu hii ya 8. Kwa tunamshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwaona maeneo mbalimbali anafanya miradi mbalimbali mikubwa mikubwa na kuona ndani ya jeshi la magereza, kuwajali, kuwapa fedha kwa ajili ya kujenga majengo mbalimbali. Na hii inaonyesha wazi kwamba Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi habagui, anashughulikia raia, anashughulikia askari vile vile. Ni kwamba chuo cha mafunzo ambacho kinafunza watu mbalimbali. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba ule uwezo wao umeonekana wazi sasa hivi kwa kuweza kuaminiwa kwa kupewa majengo mbalimbali kujenga katika nchi yetu ya Zanzibar. Inaonyesha wazi kwamba mafundi wetu tunao ndani ya nchi yetu ya Zanzibar, makarabati wazuri, mainjinia tunao ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Na ukiangalia kwamba majengo mengi sana yamejengwa na jeshi letu la Zanzibar ambayo KMKM, mafunzo pamoja na JKU. Kwa hiyo nafikiri hili sasa ipo haja sasa kuangalia sana uwezo wao, tusiweke mbali kwa kuwapa tenda mbalimbali kushirikiana majengo mbalimbali ya serikali.
Kwa upande wake, kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Kanali Khamis Bakar Khamis, ameshauri jamii waweze kuamini kazi wanazozifanya, kwani mbali na kuaminiwa na serikali na kupewa miradi mbalimbali ya ujenzi, pia wana uwezo wa kuwajengea wananchi wote wanaohitaji huduma hiyo. Sambamba na hilo, amewataka wanajamii kuwapokea na kuamini wanafunzi mara baada ya kumalizia kutumikia vifungo vyao ili wasiwe wapweke na kurejea katika vikundi viovu.
Jamii nitoe ushauri kwa mambo mawili. Moja, kwanza waamini kazi ambazo tunazifanya, na kama hawaamini kwa kusikia, basi waje waone wale ambao tumeyafanya. Tumeshafanya mengi, tumejenga mashule kaskazini, mkoa wa Kaskazini Unguja, tumejenga masoko Kaskazini Unguja, tumejenga soko la Jumbi, makao makuu yetu hii, tumejenga Pemba, tumejenga soko la Mkwajuni hapo Unguja, tumejenga Chaani soko. Kwa hiyo tumeshajenga majengo mengi. Kwa hiyo kwanza jamii tuamini na iamini kazi ambazo zinafanywa na vijana wao wazalendo wa Zanzibar. Yaani hiyo lazima waamini. Lakini la pili, ili nilizungumzie kuhusiana na kazi yetu hii, kazi mama ya kurekebisha tabia. Chuo cha mafunzo jukumu moja wapo ambalo tunalifanya ni kurekebisha tabia. Sasa kumekuwa tuseme kuna tabia katika jamii kutowaamini wale wanafunzi ambao wamemaliza vifungo vyao katika chuo cha mafunzo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana jamii wachukue jukumu la kuwaamini watu ambao wameshamaliza vifungo vyao katika chuo cha mafunzo, waamini kwamba wamesharekebishika na waishi nao kwa pamoja. Kitendo cha kuwatenga baada ya kutoka chuo cha mafunzo, wale wanajikuta wapweke, wanarudi tena kwenye kutenda makosa. Kwa hiyo wakiwa nao pamoja, kwa kuwaamini kwamba wamefanya mafunzo na wameshahitimu na wameshaondokana na tabia mbaya, itawajengea wale imani ya kwamba jamii inawatambua na wataacha tena kurudi kwenye tabia zile zile za kuikosea jamii. Kwa hiyo naomba jamii kwa mambo haya mawili. Kwanza tuamini kama mafundi, waje waone kazi zetu kwa macho, lakini pia waamini wanafunzi wanaotoka chuo cha mafunzo kwamba wamesharekebishwa na wana tabia njema.